Tatizo kama hili likitokea tuwe tunaenda, kwa sababu mwenzetu anakuwa ametutoka, tuwe tunaenda tunatafuta tu usafiri, kwa sababu kimsingi gharama zipo na mwisho wa siku zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo tumechukua ile gari ya maiti, tuliwasiliana na familia, familia wakasema bwana, sisi kidogo mambo hayajatulia. Kwa kama viongozi tukaona tuchukue gari ya kwenda nayo mochwari na kurudi, lakini kuna jeneza pale, tukaona mwenzetu kidogo tumuhifadhi vizuri, angalau jeneza lenye aziazi, nadhani wengi mmeona. Lakini tumechukua fuso la pili hili ambalo tunatarajia sasa madereva tuende tukamsindikize mwenzetu mpaka kula anakokwenda kupumzika kwenye nyumba yake ya nini, ya milele. Sawa jamani, asiwepo mtu wa kukosa fursa ya kumsindikiza kwa sababu ya usafiri, si ndio hivyo? Tukipiga hesabu kwenye fuso tunasemea tu jamani, kwenye fuso kama hili tunaweza tukakaa tukajibanabana tukapita angalau watu 100.
Unakuta nini fini? Kurekodi wakati wewe mchawi.
Tukienda watu 100, hawa wengine sasa ambao hawatapata nafasi tutasema tumewawakilisha. Sawa jamani, tunasema tumefanya nini? Tumewawakilisha. Lakini niwashukuru ambao mmehangaika na bwana toka napata ajali juzi, nadhani ilikuwa saa 2:30 napata taarifa. Mmefanya kazi kubwa ya kuona namna gani tunamuokoa toka eneo la tukio kwenda Ifisi, hospitali teule ya wilaya, hatimaye kupewa rufaa ya kwenda hospitali ya zoni pale Mbeya, yani hospitali ya rufaa. Alipofika pale madaktari walijaribu kwa kadri wanavyoweza, lakini ili kuokoa maisha yake, lakini ilishindikana. Kwa hiyo tuseme tu misiba inatugharimu, angalia kwenda Ifisi, kwenda rufaa, yani kwenda tu, yani unakuta mtu amekaa masaa mawili matatu, inasema 300,000, 400,000. Umeona? Kwa hiyo inatugharimu. Lakini haya tuyaseme kwa sababu sisi tunaendelea na kazi ya kusafirisha abiria. Labda niseme tu kazi ya kusafirisha abiria sio ya kihuni kama ambavyo wachache wetu tunaijua au tunataka kuichukulia. Viongozi wa nidhamu mpo? Hebu dilini na mtu ambaye anataka kufanya hii kazi ionekane ya kihuni. Ni kazi kama kazi zingine, lakini kuna wachache ambao kimsingi wanataka kutumia kazi hii kutufedhehesha au kutudharaulisha wengine ambao tunaamua kuja kutafuta riziki. Sasa kama tutagawanyika, tutagawanyika tu. Kama wewe bwana utatupisha. Ukiwa barabarani usinywe pombe. Mbona tunaimba kila siku? Ndio hivyo. Usinywe nini? Kikali. Usiaminie kikali. Sawa nyewe vijana. Nyewe madogo janja mnasema nini? Usinywe pombe ukiwa barabarani. Hakikisha unapokwenda kunywa pombe usitumie tena, usiendeshe chombo cha moto. Naomba niongee hili kwa sababu tunaweza tukawa tunaenda Mbozi, wengine wanabaki hapa, alafu hatujasema. Kwa hiyo hii ni kama ingine tutaendelea kuisema, haijalishi tuko wapi. Pombe msinywe. Viongozi, tuna orodha yetu ya watu ambao hawawezi kufanya kazi bila kuendesha, hawawezi kufanya kazi bila kunywa pombe. Mimi nadhani hatutakuwa, kwa sababu tunagharamika matatizo mengine ambayo tungeweza kuyaokoa. Sawa jamani, hatutaki kusema hili lililopita, lakini nataka tuangalie mbele tunapokwenda. Pombe ni adui. Kwa hiyo mimi niseme tu, yani wewe utakayeonekana sasa unakunywa pombe, yamkini 10,000 yako itakuwa inatufaidisha sana sisi tusiendelee. Kwa hiyo tutafanya kila namna wewe uondoke nje ya umoja huu ili sisi tusiendelee kutajirika kwa kuchukua shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Unapokuwa barabarani, umefanya kazi zako, umepeleka malengo, fanya yafuatayo. Weka shilingi 1,000 kulingana na umbali unaotoka au 2,000, kwamba hii ya bodaboda unaweka kimfuko kidogo, unaendelea kunywa pombe. Ukishamaliza wewe usihangaike, wewe ni sauti yako moja, bodaboda. Bodaboda wako kila baa, kila sehemu. Bodaboda anakuja anakubeba, anakupeleka nyumbani. Kesho ukiamka zinakuwa zimefanya nini? Zimepoa. Kimsingi hatukatazi mtu kunywa pombe, lakini kunywa pombe usiguse bajaji, usiguse chombo cha moto. Ukigusa bodaboda bado utatugharamikia, kwa sababu sisi hatujagawa kwamba wewe utakuwa unaendesha gari, bodaboda nani si mwanachama wetu. Lakini pia nyewe kwa
Alo. Eh? Maji zinaishia Songwe. Maji wewe. Eh? Na fuso. Ah, maji kuna mtu mwingine. Maji mimi sijaingia babani, kuna bigi upo nayo. Wewe hapo bie stamiti utumie fuso.
Oye, brother.
Bwana mtumishi, ila ile kazi na yeye ngumu ya.